Sasa bado tunaangalia hili neno corona, tuangalie jina tena hili neno, jina lenyewe. Nimesema tutakuja kueleza 19. Kwa nini 19? Bado tuko tunaliangalia jina corona, jina corona. Ukiandika corona hivi kwa kirefu, sawa, CORONA. Hizi herufi CORONA ziko sita, ziko sita hizi CORONA ziko sita, lakini C ni herufi ya tatu, A B C, yani ni herufi ya tatu. O ni herufi ya 15, R ni herufi ya 18, O ni ya 15, N ni ya 14, A ni herufi ya kwanza. Ukizijumlisha hizi namba unapata 66. Kwa hiyo maana yake corona, corona sasa, yani kicoded language, kibinary, kicoded language wenyewe waliotengeneza ni hawa jamaa ambao ni 666. Sasa fungua Ufunuo 13, Ufunuo 13 mstari wa 18 unasema hapa ndipo penye hekima. Hapa kwenye corona, hapa ndipo penye nini? Hekima. Yeye aliye na akili na ihesabu hesabu ya mnyama huyo. Huyu ni mnyama, ndio kaandika hii corona, ndio katengeneza, ni mnyama, utawala mpya huu. Hawa wanaotengeneza ni wale wanaotengeneza New World Order, Illuminati Family, Freemason, ndio wametengeneza corona hii. Gogu na Magogu ndio wametengeneza hii. Kwa sababu gani? Yesu hapa anatuambia hapa ndipo penye hekima. Hii ni hekima tupu. Yeye aliye na akili, watu wenye akili mnanielewa. Achana na watu wanaoongeaongea pumba saizi, wewe achana nao, wewe achana nao, usigombane na mtu. Wewe sikiliza ninachokwambia ufuate, usigombane na mtu. Na aihesabu hesabu ya mnyama huyu, maana ni hesabu ya kibinadamu. Hizi ni hesabu za kibinadamu, yaani uhitaji sijui nini. Hii corona ni mambo ya kibinadamu, wametengeneza wanadamu, na wanadamu wenye nuru ya Mungu watagundua kwamba nani amefanya hivi, na hesabu yake ni 666. Corona ni 666. Sasa huyu ni Antichrist, ndio katengeneza hii kitu, ni Masihi Dajjal. Kwa Waislamu labda kuna mtu anasema ni Biblia hiyo. Je, kwenye Qur'ani? Qur'ani, ndani ya Qur'ani sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema man hafidha 10 aya min awali surati al-Kahf usma min fitnati al-Masihi Dajjal, atakayehifadhi aya 10 za mwanzo za surati al-Kahf, Mwenyezi Mungu atamponyesha na mtihani wa Masihi Dajjal. Kwa hivyo Masihi Dajjal, tiba ya Waislamu kupona mtihani wa Masihi Dajjal ambao ndio huu corona, ni surati al-Kahf. Ndio ina maelekezo yote ufanyeje kabla msikiti na makanisa na hija hizi vimefungwa na misikiti inaenda kufungwa na makanisa yanaenda kufungwa, ufanyeje? Yaani Tanzania tunasubiri kidogo, bado muda kidogo, vitafungwa tu. Yaani hata Tanzania misikiti na makanisa vitafungwa, utake usitake. Hivi vitu yani vilitabiriwa vitatokea. Kwa hiyo hata misikiti na Tanzania siku zinakuja tu utafungwa tu, misikiti na makanisa vitafungwa. Sasa ndani ya surati al-Kahf sura ya 18 ndio nuru ya kumponyesha mtu wa Mungu mtihani wa Masihi Dajjal, kwa sababu surati al-Kahf ni 18, 18 ni 666. Lakini surati al-Kahf ina aya 110. Surati al-Kahf ina aya 110. Kwa watu waliosoma kompyuta, kwa watu waliosoma kompyuta. Kwa ndio maana Biblia inasema ni hesabu za kibinadamu. 110 hii ni binary number ambayo kwa lugha kwa baina kwa namba za kawaida ni namba 6. Ni corona 1 2 3 4 5 6, hii 6 hii ndio 110. Idadi ya aya za surati al-Kahf ni 6. Sasa msiponisikiliza nyie mnaingia motoni. Mimi nawaambieni nyie Waislamu, kaeni kuniona mimi sifai, mnaingia motoni.
Yaani nyote mnachukuliwa na Masihi Dajjal. Mnaoendelea kuniona mi fara, mi mjinga, sio ninachoongea hamkielewi. Subirini, fatarabasu. Qur'ani inasema ndani ya Surati al-Bakara, liko jambo ukaliona ni shari, kumbe ni kheri kwako. Kuna jambo ukaliona ni kheri, kumbe ni shari kwako. Nyie mnaniona mimi katika Uislamu ni shari, subirini, fatarabasu. Na wafunulia hivi vitu. Wama kunna muadhibina hatta nabu'atha rasul. Mwenyezi Mungu anasema sitakuja kuadhibu watu mpaka nipeleke mjumbe. Sasa leo nimejaribu kueleza maana ya corona tu, yani jina lilivyo ni 666, ni Masihi Dajjal, ni Antichrist. Na hii corona ndio inaanzisha mchakato wa New World Order ambayo Qur'ani inauhitaji Dabatul Ardh. Ndani ya Qur'ani surati Namli aya ya 82, Mwenyezi Mungu anazungumza utawala utakaotokea katika ardhi, ai ardhi almuqaddasatan, ardhi takatifu. Sasa ambao Mtume amesema hiyo ngoma ikitokea, kama ulikuwa hujaamini utaamini tena. Ndio maana wanajifunga misikiti na makanisa. Kwa hivyo sasa, kwa mujibu wa maelezo haya, watu wa Mungu, yani mtu ambaye anataraji kuingia peponi kwa Muislamu, na wewe Mkristo ambaye unatamani kukutana na Yesu Kristo utawale naye miaka 1000, msiponisikiliza nini mfuate? Msije kumlaumu Bwana Yesu. Amesema nami nitapeleka mashahidi wawili watatoa unabii. Mimi nimewambia mimi ndio nabii Elia. Malaki 4 mstari wa 5, nitawapelekea Elia nabii, ndio mimi. Yaani sijui nikufanyie, yani labda sijui Mwenyezi Mungu alete sijui utaelewaje, lakini Yesu alikuja akamwambia mimi ndiye Kristo, akakataa. Mimi ndiyo Elia nabii, Malaki 4:5. Kabla siku ya yani kabla siku ya katika ile siku ya kuu ya kuogofya, nitawapelekea Elia nabii, ndio mimi, atakayegeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto na mioyo ya watoto iwaelekee baba zao. Mpendwa, kama umeelewa na unataka kuelewa zaidi na una wasiwasi na mafundisho yangu haya ninayofundisha, niandikie WhatsApp number 0713882710. WhatsApp hii namba hii 0713882710 WhatsApp. Niandikie kwamba Nabii Elia, Nabii Elias, mimi nakuelewa na sina mashaka na wewe, niko tayari kujifunza. Niandikie kwenye namba hii, ujitambulishe mahala ulipo na kwamba wewe unanielewa na uko tayari kujifunza. Tutafute namna ya kuongozana, tuelekee kwenye sehemu salama ambayo Mwenyezi Mungu ametuelekeza. Tuachane na watu haya. Usibishane na mtu, we niandikie tu. Kwa nini uende kuweka ligi hii? Subiri tu. Usianze kukaa si kubishana na mtu anasema kweli anasema uongo. Usiweke debate sasa hizi, sio wakati wa debate. Sasa hizi usikilize, usipoelewa basi. Sasa wewe unayenielewa, niandikie message kwamba Nabii Elia, Nabii Elias, wewe ni mtu umetumwa na Mungu kweli, na mimi niko tayari, unielekeze nifanye nini kwa sasa hizi. Andika message kwenye namba hii. Tutatengeneza grupu letu, alafu tutakuwa tunaelekezana nini ya kufanya. Haya mambo ya kuongea tu watu wanatukana ovyo ovyo tuache. Tusubiri tu. Yani Yesu aliwaambia walio katika Uyahudi wakimbilie milimani. Sasa aliyebaki pale mjini yalimkuta. Sasa tuitizame namba 19. Hii nilikuwa naeleza corona tu, jina corona maana yake ni nini? Kwa nini wamelibatiza jina corona? Loss of life, yani maisha yameisha. Ndio maana na misikiti na makanisa vinafungwa. Sasa wewe ambaye bado unafanya biashara, biashara zimeshaisha huko. Uchumi wote umeshaharibika huko Ulaya. Wewe unadhani wewe Afrika utafanya biashara wakati Ulaya hakuna kampuni kubwa sasa hizi inafanya, watu wanafilisika. China imefilisika, wewe utafanya tena biashara? Kongo mtaendeshaje biashara?
Pale Dar es Salaam, mtaa wa Kongo, China imefilisika. Wakandarasi wote, yani bara la Afrika bila China aliendi. Sasa China anafilisiwa, hawa jamaa wanataka kumfilisi China. Wewe unategemea nini? Bado unafikiria biashara? Tafute Elia akuelekeze cha kufanya.